Kwani wazazi huanza kuzeeka na masikio? Ah? Ai baba, hata kama ni kuzeeka usikie sauti ikiwa mingi. I come in peace by the way. Sasa mimi nilelewa kwa familia ina TV, alafu nikinunua yangu mtoto wangu anyambia nizime. Sijasema uzime, nimesema tu upunguze sauti.
God have mercy upon us.
Hata wewe punguze usingizi, utangoja nimalize kuona news ndo ulale. Sasa umeamua nisikapumzike na amani. You want to rest in peace? Haya, thank you, niondoke. Ni sawa, utajua mimi ni Gen Z. Ngoi.
A few moments later.
Mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini? Kwani niko nchi ingine?
And there will be no an escape route.
Akaniambia funga kazi, nikamuuliza si ni saa 1. Nikasikia ku.
Okumba umeamua kuniletea foreman kwa nyumba. Haunijui boss, nakujulia wapi na sijaifanya kazi ya mjengo. Si mtu wa mjengo, unaongea na waziri mkuu wa mazingira. Ati wazimu mkuu wa mazingira? Amesema waziri baba, si wazimu. Na nataka nini? Niko hapa boss kwa sababu ya majirani huku nje wana complain juu ya noise pollution kutoka kwako. Mimi nikapollute? Yes, watu wana complain hawezi lala juu yako. Aya, kwani wamenikufia? Boss, focus, hawalali juu you are causing noise pollution. Sasa tufanye aje? Utaniandika kwa list ya noise makers? Hapana, utaenda na wewe ukajibu mashtaka ndio iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama zako. Omera, mbona sasa unataka kuanzisha kesi? Unajua tu utashindwa. Unajua before nianze kuuza miwa nilikuwa lawyer. I don't care, you are causing noise pollution na lazima hatua ichukuliwe. Nani amecomplain kwanza? Tuanzie hapo. Complainant wa kwanza si ni huyu hapa. Okumba, kumbe ni wewe umenipenda. Ni sawa. Okay, mbele ya wazimu jibu hii swali. Ni waziri boss, si wazimu. Whatever, Okumba, ni mimi nilikuwa napiga kelele ama ni TV? Ni TV. So tusikizane, ni TV iko na makosa.
What are you saying, bwana?
Lakini unajua boss, sikiza, hauko hapa. Ni mimi naongea. Okumba, nilikuwa nasikiza nini kwa TV? Ulikuwa na watch News Citizen. Very nice. So tusikizane hapa. Lolo hasa ndo alikuwa anapiga kelele akitumia TV yangu. Lakini si ni wewe uliweka sauti mingi. So unamaanisha ningeweka sauti mbili angetangaza akiwisi. Sijasema hivyo basi. Case closed. Lolo hasa anaishi Kilimani, kamtafuteni na huko. Sasa unafanya kazi ikuwe ngumu. Okay, tusikizane hivi basi. No more noise pollution. Ni sawa, no more noise pollution. Thank you.
God have mercy upon us.
Kijana, pita sasa ulale. Kwa nyumba ya nani? Si tunaweza enda nayo tulale kwako mkubwa. Ona na naona uko kwa babako, kwani kuna shida? Okumba, kuna shida? Hapana. Haya boss, ni sawa, unaweza enda, ako sawa.
Leo ndio ile siku.
Haya, sawa sawa, asanteni.
And there will be no an escape route.
Kila kitu iko sawa? Tuko sawa kabisa. Na kwani amelala haraka aje?
Jesus, Jesus.
Usijali, huyu aliumwa na tsetse fly akiwa mdogo, analalanga haraka sana. In fact hata tukiongea alikuwa alala hapo kama amesimama.
God have mercy upon us.
Umpeleke kwa kitanda. Yes, kupatie stress ako kwa baba yake, wewe enda ulale. Haya, sawa sawa.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo mbona wewe.
Founder of this company, employer of the year. Anaingia kazi na kinyasa. Hata hujaoga hadi uso, haujali venye tunakuona, haujali kabisa. Ona hata magoti imeparara, kwani ulilala kaa ng'ombe leo? Bana, mfano nimekneel down ni maombi. Ona hata kinyasa venye imejaa vumbi, kwani umeamkia mjengo ndo ufike hapa? Hapana, hii vumbi ni juu nilihamia Kitengela. Kitengela kuna vumbi hadi asubuhi. Anyways, mbona umechelewa kuingia kazi? Si walikulala.
I know.
Walikulala, kwani unamshangwa na chakula? Hapana, ni vile jogoo na tuamsha iliundwa na stew tukakula siku. So leo kijiji mzima imechelewa kuamka. Hapana, hiyo side nyingine ya boma wanategemeanga fisi. Ati fisi? Kwani hujui fisi ikiamka kitu ya kwanza ucheka? Sasa hiyo kicheko ina mshanga wana kijiji. Wana hujai niambia unaishingi msituni? Hapana, hata si kwa msitu, ni vile mali tunaishi kumemezi ma wild fruits na matunda tu za wanyama wa msituni. Sasa wazi nakuja kukula huko. Basi hata hapo si msituni, mnaishi kwa kichaka. Bora tu tunapumua boss, lakini ndo najituma nitoe wazazi wangu. Najituma na unaingia kazi saa 6. Nitachange. Una change kwani wewe ni kamili? Hebu pita kwanza ukaoshe hiyo choo. Siache basi hadi nikunywe chai. Akunywe kwa choo, sitaki kujua. Nimesema hiyo choo ioshwe saa hii. Sasa bosi, nitakuliaje kwa choo? Kwani mimi nini? Kwanza ile ya blue pita. Jamani, basi acha hata niumeka mkate nisiangukie na Okumba. Ai, kwani umekaa zini? Okumba, nikifunga na nifungue macho nisikuone hapa.
Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo
Hey.
songa
Hey, wacha nikuse, kumbe ulikuwa serious.
Ona! Simamisha, simamisha.
Haya, Okumba, ati ndo nafikiwa na Habari ati ule jamaa anatoleshanga funguo pale kwa roundabout alifunga. Aya, ndo unajua naye ndo siku sijui ni ya tatu ama ni ya nne akiwa ndani.
Kai, si ajifungue.
Baba foka, si mimba ako nayo, atajifunguaje sasa na ni ndume? Like, alikuwa anatolesha hadi mastaki anyways, wachana nayo, alifanya nini? Haujasikia alichoma nyumba? Wacha hapo kanyumba bibi ameweka magazeti hadi kwa sili. Huyo mzee alikuwanga introvert, sasa aliamua kuvukia mwaka kwa nyumba. Nataka kujua nyumba ilichomeka aje. Watu akivuka mwaka si alikuwa anawashia baruti kwa nyumba.
Oi, kila kitu ikashika moto.
Basi naye bibi yake kwenda kuripota kusema ni baruti alikuwa anawasha, alisema bwana yake alikuwa anatega bomu kwa nyumba.
Kai, wanawake. Hizi story nasikia za mtoto wao ni gani?
Oh, previously huyo mzee alikuwa ameripotiwa na bibi yake ati alikuwa amechoma mtoto mguu.
Na kwani huyo mzee naye alikuwa wazimu? Yaani alikaa hivi akachoma mtoto mguu.
Sinasikia alitupa sigara chini kwa nyumba, mtoto akakanyaga saidi ya moto akiwa mguu tu.
Kai, huyo mzee naye na mafegi na bangi.
Shida hata si yeye, shida ni pedi wake, anamleteanga zile bangi za Busia zenye ukivuta unaenda ngadi kuanua mabati isinyeshewe.
Ah.
We, unajua hizo wazishiki kaza Juja mingi.
Wacha.
We, za Juja zinaweza hata fanya usame mtu dhambi zake zote, hizo ushika walai.
My Lord.
Kwisha wewe.
Nilisikia hivyo.
Kila mtu chini, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu.
Kwani hakuna mtu? Ayaya, sasa wewe ni nani? Ayaya, cheki funge huo mlango panya itaingia.
Toa kila kitu, leo ni leo.
Cheki buda, panya ikiingililia kwa mlango tutakosana.
Aya, mimi anajua mimi ni nani? Buda wote mimi ni mwizi, toa kila kitu.
Tusikizane kase, nikiamka hapa kwa hujafunga huo mlango kutakufa mtu hapa.
Kwani panya za huku utembea na bomu? Yaani hauniogopi lakini unaogopa panya.
We, haujai na masiku tatu alafu ile siku unapata chakula unaenda kunawa mkono, unarudi unapata hadi bakuli imeenda.
Noma, haya toa kila kitu.
Nitoe nipeleke wapi? Unanihamisha, umetumwa na caretaker.
No, like kwani hauoni buda, si nimekuambia mimi ni mwizi.
Na si ungesema harakisha kufanya kenye imekuleta hapo niondokee, nataka kulala, niko na kati kesho asubuhi saa 2.
Huyu kwani amevuta gani? Buda, unajua kazi ya mwizi wewe?
Najulia wapi? Mimi nasomea sign language.
My Lord, I wonder.
Sasa hiyo ndo inamaanisha
Fanya shughuli imekuleta hapa uende.
kwani client nimepata leo ni mwendo wazimu. Buda, unajua nitageuza nyumba vacant na maseku.
Ah, bro, focus. Fanya kitu imekuleta hapa uende. Period. Ama unataka nikusaidie?
Kwani niko nchi ingine?
Unaona? Sasa uko speechless. Unaona hivyo umenyamaza? Shh, nataka kulala.
Hii maajabu.
This is new. Kumbe pia wizi iko na challenge.
Na kwa heshima tu fanya kazi yako kama umenyamaza.
Okay.
Mungu niwache sasa, bariki wengine pia, utaniua na baraka.
Shindwe. Ni nini wewe na wewe? Imagine sasa nimelala tu nishaanza kuota.
Sasa mimi nikusaidiaje?
Kama tuombe.
No.
Ah, Buda, kataa kitu yote kwa hii dunia lakini usikatae maombi. I just need 2 minutes of your time, alafu uendelee na shughuli yako.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hapana, jaribu.
Haya, funga macho tuombe. Usiogope, funga macho, uko safe.
Kwisha wewe.
You will serve as an example. Unakuja kwangu usiku kwani we ni umbu? Unaitwa nani?
Kipsule.
Wacha niingie online nisaidie watu wa kwenu kuandika free Kipsule. Juu watadhani uliabductiwa. Nakwambia hilo safi utafanyia wiki kwa hii nyumba wewe. Najua hujui.
Na nilikuwa nimewawarn.
Will you keep quiet?
You've arrived at your destination.
Hello sir, welcome to 10 Star Hotel. My name's William Ndegwa and I am very ready to serve you. So how may I be of your assistance, please? Huku mnakaribisha watu hadi na poe.
Oh, you don't understand English. So like naitwa William Ndegwa na naweza kusaidia aje tafadhali?
Oh, nilikuwa na scroll online niko na mko na machakula tamu tamu.
Yes, karibu sana 10 Star Hotel.
Asante. Kuna managu?
Sorry?
Kuna managu.
What's that?
Okay, ni sawa, wachana nayo. Kuna njai.
I'm sorry sir, I don't understand you, but allow me to go get you the menu.
Get what bwana? Okay, kuna ugali.
Yeah, ugali.
Okay, leta hiyo kwanza nifunguange shingo ukiniambia kuna mboga gani.
Okay.
Na huku watu wamekuja wawili wawili. Wataachana tu.
My Lord.
Na niangaliaje? Ne, ni makeup amejipaka ama ameparara?
Nani huyo ameitisha hewa? Hii si yangu, mimi nimeitisha ugali. Ugali inakuja boss, like hizi ndo utatumia kukula.
Na kama mnitaki hapa si mniambie bwana, kwani mnanifungia ni tishu ama hii tishu kwa hapa ni yani?
Oh, hii tishu ni ya kujipanguza.
Ati kujipanguza, kwani hiyo ugali imepikwa na sumu?
Like si ya kujipanguza huko, like hii hata si tishu, ni serviette, ni ya kujipanguza mdomo. Hatutaki ukijichafua boss.
Mnanifulianga nguo?
Hapana.
Haya, niondolee hizi takataka hapo niletee sembe bro.
Okay.
Haki ya Mungu ni mambo gani? Day one na washani disappoint, kwani hawajui kutreat customer? Ningekuwa nakufa na njaa sasa ningekuwa nishakufa jamii.
Ndio hiyo ugali yako boss.
Harakisha bana, unajua vile niko njaa ni how much?
15.
Hii ni Na si mko cheap, kwani hii hoteli iko sponsored? Anyways, hapo kwa mboga tu kwa tumeelewana, ile mboga mko nayo cheap ni how much?
Ile cheap yenye iko sahi ni 800.
Hey, mboga ni expensive kuliko ugali, kwani mna import school?
Hey boss, ugali ndo expensive. Ugali ni 1500.
Buda, si umesema ugali ni 15.
I meant 1500.
We? Si hata wewe unaona sijameza? Wapi CCTV?
Ah, boss, hawezi nifanyishia hiyo kazi bana. La hiyo lazima ulipe.
Nilipe na sijakula.
Ah, bro, nikirudisha itabidi nimekatwa mshahara na siwezi kubali, itabidi tu umelipa.
Jamani, hata ni sample ulikuwa umeleta, si useme client alikuwa anaonja.
Ah, haiwezi, haiwezi.
Ai, na sasa tutasaidiana aje room ya waru ndo gani?
Ah, usifikirie hata story ya waru, waru kuchongwa na stima.
Kenya Power anajua hiyo.
Ah, wacha story mingi boss. Tunaulizana nini? Mimi nipatie pesa nikuondokee.
Sasa tufanyaje? Manager ako wapi niongee naye basi?
Okay, unaona pale kwa ile room. Ah, nishikia ni
Jesus, Jesus, Jesus.
2003 Yakuza martial art expert mwenyewe, winner of all gold medals and also obtains a black belt. Unataka kuniua si ndio? Ai baba. Okay, unataka kuunga nikuwe napiga na. Ai, sasa nisiunge ndo kuona nipiga. Okay, so unaunga ndo nisikuwe na kupiga. Ai baba, sasa nisifurahishe mpoa. Ah, kwani uliangukia coach? Hapana, nikamrembo tu hapo fulani kamali safi kaliniambia kana tafuta mtu ako strong dark and hardworking. Huyo si ni mkulima anatafuta punda. Strong dark and hardworking. Ai wewe, alisema anatafuta mtu si mnyama. Mtu ako na qualities za punda. Anyways, Okumba uko na miaka ngapi? Ah, baba usianze, ni matajiri. Unajua kazi babake anafanya? Hapana. Na mama yake? Hapana. Na uko hapa ati ni matajiri. Na kawa anatoanga watu kafara, si utajipata mbinguni. Alibani. Ai, haiwezi kuwa. In fact baba huyo demu ushaimuona, nishaikuja na yeye hapa. Lini? Ilikuwa siku gani? Ile siku results za form 4 zilitokea.
Niyo mswaki ulikuja nayo hapa?
Baba cheza chini.
Ah, Okumba tukue serious. Are you blind?
Ni mapenzi ndo iko blind, si mimi.
Oh my God, na hata nilikuwa nikwambie, sijui nilisahau aje. Ila hata tukaamua kwenda na ushago, si chief atatubani kwenda ushago.
Ama hiyo ndo raha yako. Ni pesa za unataka baba, akianza kukua serious nitamuacha, I promise.
Bye. Hata sijui nikufanyie nini, nimekukanya mara ngapi story ya wasichana?
Baba sasa unaona ni wewe umenikanya, hawajakanywa na sasa siwezi kataa kupendwa.
Wewe tu ni mapenzi unaona, hata uogopi kupewa kaswende.
Ai, uzuri anasomea medicine.
Na akianguka
Ai, si wako na pesa, tutaenda tu wote.
Okumba umeanza kukua mjinga bwana, mwili yako iko na foundation ya mitishamba na unajikompea na mtu mwili yake imezoea dawa za chemist.
Ai, si pesa iko, tutanunua tu hizo mitishamba.
Jehova, wewe unajua dawa ya kaswende wewe?
Ai, mwarobaini.
Nyenye mwarobaini unaweza tafuna cactus kanga cactus na bado hujachanganya na maziwa ya ngiri.
Hiyo ndo dawa ya kaswende.
Bwana, hata unanikasirisha, niondokee hapa before nikulipue.
Ni sawa, wacha nikaendelee na mazoezi zangu, lakini hapo nimeuma siachi.
Till death does us apart. Ati till what? Death does us apart. Okay, sawa sawa mwalimu. Kazi kwako, make my son the most brilliant engineer.
My Lord, I wonder.
Sawa sawa. Okumba, behave. Unasikia mwalimu? Akisumbua mjust call away. Ah, yes, kupatie stress bwana, huyo hawezi nishinda. Ni sawa. Ukikanyanga shingo usiue. Ni sawa. Haya, mimi nimeenda.
God have mercy upon us.
So yes. Kijana, mambo poa. Unaitwa nani? Nebukadneza.
Ah, si lakini ni kama nimesikia umeitwa Okumba.
Na unaniuliza nini?
We? Sawa. It is okay. Uko weak in which subject?
Wewe unafunzanga subject gani?
Ah, bwana kijana, nitakulipua kofi bwana, tusipimane akili.
Ni sawa basi, niko na shida ya languages.
Bwana, languages ni mingi, language gani?
Niko na shida ya Kiarabu.
God have mercy upon us.
Okumba.
Ni nini shule nasomea kuna hadi Kiarabu na ndo nilichagua.
Okay, mi nafunza hesabu, nafunza chemistry, like Common subjects, which subject are you weak in? Na ulikuwa unaringa nini? Nimejua tu utasema subjects za unafunza. Unafunza history. Yeah, kwanza that is my favorite subject. Haya, twende kazi basi, anza jaba. Pardon? Kwani huyo amemuokota wapi? Okay, ni sawa basi, like nipe hizo story za kitambo basi. Sasa tuanzie wapi? Anza na hiyo independence, hiyo inanikulanga kichwa sana. Very nice. Wacha nianze na introduction. Indo what? Introduction. Hiyo ndo nini? Si like mwanzo wa kitu. Introduction. Si ni the same thing. Kwani mlikuwa mnafunzwa kizungu na Mswahili? Cha muhimu ni uelewe. Ni sawa, tuendelee. Okay. So in the year 1824, a man by the name Judas Iscariot. Ngoja pasta, tuko history si siari. Bwana, si umesema unataka kujua how we got independence? Ni Kenya si Bethlehem. Si lazima nianzie mwanzo bwana, it is still part of history. Ai, hapana we kwanza sasa hata nashuku kaa we ni mwalimu. Sasa I've taught for over 10 years, wewe unaniambia 10 years na hii akili hapana, we ni wa kurudisha watu kwa block. Bwana, kwanza unajua watoto wenye nimefunza ndo wanasumbua huko nje sahi na magari kubwa kubwa. Haya, kuna ni maconmen wa forex. Jua kuna vile utanitajia sijui watu wa 12 BC. Unaanza na jite sijui in the year 1824. Bwana, hii sasa imekuwa madharau bwana. Unajua nitapigia baba. Wacha hata nimpigie mimi mwenyewe. Naona nika umekuja lunch. Ona huyu. Aki huyu mtoto ni kichwa ngumu. Halo baba. Kwani uliniletea mtu amesomea jela? Bana hata namuuliza swali za politics anasema hapa ati Farao ndo alikuwa president wa kwanza. Ah, bana hebu harakisha kukuja juu mimi naona tukianza kupigana sasa. Ni sawa.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Yes, habari ya daktari. Mzuri sana. Last week nilikuwa nimekuja hapa, nilikuwa mgonjwa, mlinilipisha 2000 lakini sikupona. Sasa umekujia change? Hapana, nilikuwa tu nataka mniangalie tena mjue shida inaweza kwa wapi.
Ulikuwa umeletwa hapa na shida gani?
Damu yangu ilikuwa kidogo kwa mwili.
Kwani unafuga umbu ndani ya nyumba?
Hata mimi sijui daktari damu yangu inaenda.
Sasa vile ulipimwa ulipatikana uko na nini?
Hata sikupimwa, niliambiwa niende nikulange mabuyu mara 3 kwa siku nitakuwa sawa.
Ah, ati mabuyu na nani huyo?
Simjui jina lakini alikuwa anajiita food nutritionist.
Mungu wangu, uko sure hiyo hospitali ndo ulikuja?
Ni alikuwa mnono hivi na masikio zimekunjana.
Huyo si ni Ndegwa?
Ati Ndegwa si, lakini food nutritionist.
Nutritionist na kazi kubwa ako nayo huku ni ya kuongeza chumvi kwa chakula wagonjwa.
Ngoja, swali niosha dhao mbili yangu hivyo tu.
Hata huko na mchezo, utaamini aje mtu kama huyo anaweza kuwa food nutritionist?
Ai, si nilimwamini juu alikuwa mnono.
Ayayaya, hiyo ni makosa kubwa sana. Unasikia aje sasa?
Sasa hata sisikii damu ikitembea, nasikia ni kama bone marrow imetake over.
Ayaya, very dangerous. Hata uko na bahati umepata nikienda kudunga mgonjwa mwingine sindano ya kuongeza damu, lakini usijali, nitaitumia kwako, huyo nitamdunga baadaye.
Hapana, jaribu tafadhali, tafadhali.
Leta mkono, usiogope.
Utakufa, you will die.
Slowly.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Basi uko sawa. So kuna madawa nitakuandikia hapa, nikutume pharmacy upatiwe madawa, sawa sawa?
Daktari usikii nimeblanda.
Sasa wewe una blanda nini na uko department ya mochari?
Nilikuja hapa nikabeba sindano ya kuongeza damu instead of ya kukausha maiti.
Ah?
Ushaisweet haga wewe, ushaisweet haga wewe.
Hey, Kababa. Good morning.
Nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu?
How was your night? You know I dreamt about you.
Na babe, kwani huko acha umefunga simu?
What are you saying, bwana?
Yaani unasmile ukikojoa kwa kitanda, kwani unaota ukikulia kwa choo? Oh, usikia hata vile unaema na nikukojoa tu umekojoa, na ungekuwa umeninisi hata ungekufa.
Ai baba, good morning.
How can it be a good morning bwana, na saini saa 2 asubuhi nyumba inanuka choo ya kanjo?
Ni makosa imefanyika.
Makosa ya mtoto wa miaka 3 inafanywa na mtu amemea hadi ndevu kwa masikio.
Ai baba, kubali tu imeponyoka basi na tusaidiane kupanguza.
Ati tu.
Kwani ni ya jirani, si ni ya mtoto wako?
What are you saying, bwana?
Yaye, kama ukiwa mdogo nilikuwa nakupeleka laundry na kuchukua jioni, mimi ndo unangojea nipanguze hiki kitu.
Ayayaya, ona ndio hiyo saa 2:30 baba ishafika. Unajua leka nasimama saa 3.
Hata akitaka apige magoti bwana, utoke hapa kwa hujapanguza hiki.
Ai, nitapanguza nikirudi basi.
Ndo tupate nzi zimetagia hapa.
Ai, si kuna moti ndu.
Ukumbaiswe ukitoka kwa hii mlango niachie mbolea hapa. Itaumana.
Ai, we na nikitoka na dirisha.
Usitoke hata na mabati nikuoneshe.
Ai, kwani kesho?
Mwachia nani leo?
Wachili utakojoa tena, wacha nikuje.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.